Habari, tuko katika msiba wa Edward Lowassa aliyekuwa waziri mkuu kipindi cha Mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Tukikumbuka vizuri, Edward Lowassa actually alizaliwa tarehe 26 Agosti mwaka 53 na tarehe 10 juzi ndo siku ambayo amefariki akiaga dunia akiwa na takriban miaka 70. Alikuwa ni waziri mkuu toka mwaka 2005 mpaka 2008, kipindi cha Rais Jakaya Kikwete, kipindi ambacho alilazimika kujiuzulu baada ya sakata la Richmond na hatimaye baadaye akaendelea kuwa waziri mkuu Mizengo Pinda kipindi hicho. Sasa kila mmoja katika maisha yake, akiwa ni kiongozi, akiwa ni raia wa kawaida, kuna legacy nyingi ambazo huwa mtu anaziacha. Legacy hizi ndo zile ambazo zitafanya watu wamkumbuke kwa kiasi kikubwa. Mzee Edward Lowassa alikuwa pia ni kiongozi mchapakazi, ana miradi mingi ambayo aliifanya kipindi cha uhai wake. Ukiangalia picha hii hapa inakupa pia mwangaza hawa wote ambao unawaona, Mzee Benjamin Mkapa, Maalim Seif, wote pia hawapo. Kwa Mzee Lowassa naye atakuwa amewafuata of course, na hii ndio safari ambao wote kwa pamoja tunaelekea. Sasa tukielekea huko, bado ambacho tutakumbukwa nacho ni yale mazuri ambayo tumeacha katika dunia hii yakiwa yanaendelea kuwa na faida. Moja katika kitu ambacho Mzee Lowassa atakumbukwa nacho ni kampeni ya kuanzisha shule za kata, kuhakikisha kwamba kila kata ina shule ya sekondari, na kwa msingi huu vijana wengi wamepata fursa ya kusoma elimu ya sekondari. Yeye alipambana kwenye hili. Sasa kinachobaki ni sasa ni viongozi kujitahidi kuwe na mwendelezo, kuendeleza miundombinu, lakini pia kuziimarisha shule za kata ili zifikie yale malengo ambayo yalitarajiwa mwanzoni. Kwa moja katika vingi ambavyo Mzee Lowassa atakumbukwa navyo ilikuwa ni msisitizo na kusimamia kwa umakini suala la shule za kata. Buriani hayati Lowassa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.